It's your boy GOZA Chuma President. Karibu sana kwenye YouTube channel nambari 1 kwa matukio tofauti na uchambuzi wa nongwa na ule ambao umekaa kishabiki zaidi, lakini pia uchambuzi wa kitaalamu huwa tunaupata hapa kwenye YouTube nambari 1 ya Gosachuma TV. Hapa kuna muziki, hapa kuna talent nyingine tofauti tofauti ikiwemo mpira, basketball, sarakasi na vitu vingine kama hivyo ambavyo huwa tuna react kwa wakati tofauti. Lakini leo we gonna react moja kati ya game kubwa kabisa ambazo zimechezwa katika jiji la Tanga pale nchini Tanzania, ambapo tumeshuhudia miamba miwili kimenyana katika kuwania ngao ya hisani. Hii ni katika kuelekea ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Kama ambavyo tumeona Jumamosi hii sehemu mbalimbali ligi imekwisha anza kutimua vumbi na sasa inaelekea kule nchini Tanzania, na leo ilikuwa ni ile ngao ya hisani ya aina yake, ambapo duniani kote ngao ya hisani yenyewe huwa inafanywa kwa aina mbili tu, mshindi wa ligi kuu pamoja na mshindi wa shirikisho ama yule second runner wa shirikisho. Lakini hii imeenda kuwa tofauti, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wameenda kwenye nusu fainali na baadaye kwenda kucheza fainali. Tunaenda kuangalia highlight katika mchezo ambao ulimalizika sare ya bila kufungana, bila bila, na mwisho wa siku Simba Sports Club akaibuka kidedea katika hatua ya matuta ambayo nayo pia yana lawama zake. Kabla tujaenda kuangalia matuta, twende kutazama highlight za mchezo huo ndani ya dakika 90. Let's go. I am President.
Mengi sana ya kusimulia kuhusu jiji hili. Baada ya muda mrefu, hatimaye leo ni siku ya kushuhudia fainali, lakini hakika mmoja wao ama upande mmoja utatoka ukiwa kichwa chini, wengine wakiwa kwenye kilele cha furaha. Yupo hapa kwenda kushuhudia fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023. Ngao ya Jamii yenyewe ndio hiyo hapo, ikiwa imenyanyuliwa kwa mikono miwili na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ya Watoto. Na Ngao ya Jamii imetumika kama sehemu ya kufikisha ujumbe huo ya mashindano ya ligi ya ndani, lakini pia michuano
Yanga walianza na Djigui Diarra, Kouassi Yaya, Joyce Lomalisa Mutamba Lowowo, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Khalid Aucho, Daktari Max Nzengeli, Fundi Mudathir Yahaya, Iniesta, Clement Mzize, wenyewe wanamuita nani, Rashford, Kennedy Musonda na Jesus Moloko Kazibure. So hii ndio kikosi ambacho kimeanza. Lineup ya Yanga ilianza hivyo. Tukiangalia hapa ni Max Nzengeli ndio ambaye hajawahi kukutana na Simba kwenye mtindo wowote ule, lakini Kouassi Yao yeye ashakukutana na Simba, lakini wakati huo akikipiga katika klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo hawa wote ni watu ambao tayari wamekwisha cheza na Simba kwa namna moja ama nyingine. Ndio kikosi ambacho alianza nacho bwana Miguel Gamondi. Hii akiweza kuweka wazoefu zaidi ambao wanaijua dabi. Tuende sasa tuangalie kikosi cha Simba.
Ya kimataifa msimu uliopita. John Raphael Bocco, El Capitano, Papa Captain Fantastic, umetuletea dabi ya Kariakoo
Bocco ameanza. Haya, hawajaonyesha kikosi cha Simba hapa, lakini inavyoonyesha Captain Fantastic kaanza Bocco, kaanza Saido Ntibazonkiza, kaanza Chama, kaanza Luis Jose Miquissone, katikati Kanuti na Muzamiru Yasin, lakini vile vile Kapombe na Shabalala pembeni, alafu Kennedy Juma pamoja na Malone wakiwa na maliza pale, na golini alikuwepo Ali Salim.
katika jiji la Tanga na Kabumbu ikianza rasmi dakika 90 za kiume, dakika 90 za dabi ya Kariakoo katika uwanja wa CCM Mkwakwani ya
Yao mtu kakosea, alafu kaenda kairekebisha, alafu kalazimisha faulo kwenye
Kennedy Wilson Juma. Lomaliza na cross nzuri ndani huko, anacheza Ali Salim Juma Katoro na mkono wake wa kulia umemuona Clatous Chota Chama.
safi sana kipa.
Mwamuzi wa kati Jones Arukia atakaporuhusu ameruhusu sasa. Maxi Mpia Nzengeli anaekewa tena, Maxi Mpia cheza cross moja ndani huko, nafasi ile kwa anaondosha uzuri sana Kennedy Wilson Juma.
Asante Zejori. Pamoja na watu kumsifia Malone, naona Kennedy Wilson Juma naye alikuwa anafanya kazi yake kama inavyotakiwa, anaosha kama anavyotakiwa kuosha, hajakatika. So amekava nafasi ya Inonga Baka.
Anapambana Chama, Oh.
Bwana ikambeleka kwenye mabango kule.
Wa
Ibra Bacca ni moja kati ya mabeki ambao wamemsaidia sana Jose Lomalisa Mutambala Joyce baada ya kuonekana sehemu kubwa sana ambayo ya mashambulizi ilikuwa ikienda pembeni kule, yeye ndo anazima mashambulizi yote.
Simba akiwemo mwenyekiti
Na hapa tumeangalia highlight tu ambayo umeona Chama amempeleka kwenye mabango. Kwa hiyo Lomalisa pamoja kuwa anacheza wingback alikuwa anashindwa kabisa kusaidia beki, zinamfanya Bacca akawa anatanuka sana kwa ajili ya aweza kumsaidia Lomalisa ili naye akamwage maji, lakini Lomalisa leo kacheza down.
Wa Simba Murtaza Mangungu pamoja na viongozi wengine wa Simba na serikali. Imewekwa kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Saidi Ntibazonkiza bado.
Na hii watu wanasema ni penalty, lakini ni hata kama mpira umegusa mkono ni nje ya box. Wale mashabiki wanaosema Simba kanyimwa penalty mbili zipi?
Saidi
Hii mikono Bacca kaiweka nyuma. Bacca kaiweka nyuma, lakini pia ilikuwa ni nje ya eneo la penalty.
Ntibazonkiza bado. Luis Jose Miquissone cross ndani huku, lakini akataliwa tena kwa Kennedy Musonda, nyunyiza mpira moja ndani kwa Clement Mzize, anakataa Ali Salim
Yeah, safi sana Salim. Ali Salim kafanya kazi nzuri tu.
na wanakaa imara Simba. Wallace John Karia akiwa sambamba na Hamis Mwinjuma. Maxi piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize
Mama, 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 mama. Huyu Maxi Nzengeli, mmeona hii pasi aliyoipiga Maxi? Hebu angalieni pasi aliyoitoa Maxi hapa. Huyu jamaa fundi. Maxi Nzengeli fundi.
na Hamis Mwinjuma.
Look that pass. Kwa sababu walikuwa wana block sana chini, alafu kaipitisha kama ilivyo.
Maxi piga pasi mnyunyizo ndani kwa Clement Mzize, unakwenda nje mpira, lakini baada ya kuguswa basi ni kipindi hiki ambacho amenusurika dhidi ya Clement Mzize.
Weka, weka. Bana sikuona hapa. Ai, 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 ai. Katoka vizuri, imeenda safi kabisa Mzize.
What a chipping pass.
That's bad luck. Hii ni bahati mbaya.
Heno Kinonga Tobias Sebastian ameshika tama.
Hesabu zote zilikuwa zimekaa.
Musonda ya Ukwasi
Kwa hiyo highlights zote zinaenda kwa Simba.
Mudathir Yahya, basi weka mpira moja nzuri ndani.
Uo.
Jezi Ducapel Moloko anasema
Offside.
Mudathir aliweka mpira exact.
Yes. Clear offside.
Jezi Ducapel Moloko alitegwa na akategeka na akanasa katika mtego wa kuotea.
Yeah.
Dakika
Tukiangalia dakika 45 highlights ambazo wamezigawa kwa dakika tatu tatu kwa Azam TV. Tumeona highlights nyingi sana zimeenda kwa upande wa Simba. Kuna shuti moja alilipiga Chama hawajaliweka kwenye highlight, lakini nadhani ndio nafasi pekee ambayo Simba walitengeneza kwenye kipindi cha kwanza. So Simba hawajatengeneza nafasi zozote za hatari ambazo kama unaona Yanga wamezitengeneza. Twende tukatazame highlights za kipindi cha pili.
45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Mkwakwani kwenye dabi ya Kariakoo ya kwanza katika uwanja huu na katika jiji la Tanga
Yo Kwasi, moja kati ya mabeki hatari sana. Kibwana Shomari alikuwa anaweza kubadilishana na Juma Shabani kwa sababu ya uwezo wao haukuwa mbali sana, lakini huyu kijana kwa Kibwana Shomari inabidi afanye kazi ya ziada au arudi kule kwa Lomalisa upande wa kushoto.
zinamalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Naam, karibu sana. Hizi ni dakika 45 za pili na za mwisho. Vinginevyo asipopatikana mshindi atapatikana katika mikwaju ya penalty kama ilivyokuwa katika mchezo wa nusu fainali wa Simba na Singida Big Stars. Wow, what a turn! Kibu D, Kibu Dennis anaenda chini, Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema no foul. Khalid Aucho akifanya majukumu ya udhibiti baada ya kuacha Joy
This is not a penalty. Kaingia tayari Lomalisa hapo kashalichoma. Lomalisa leo alikuwa chini. Lomalisa yani walikuwa wakimsumbua, na hapa imeshindikana Bacca kuja kumsaidia.
ya udhibiti
Kwa hiyo imebidi aje kusaidiwa na nani, Aucho. So inaonekana kabisa kazi ya kukaba Lomalisa ilimshinda, lakini tu Simba alikuwa wanapita.
baada ya kuacha Joyce Lomalisa. Aliyefuata alikuwa ni Khalid Aucho.
Ili tuta hiyo.
Shemalon Mzamiru kata Kati ya miguu ya Kennedy Musonda ulipita mpira na mwili wa Kennedy Musonda ukacheza madhambi. Miguu ya Kennedy Musonda imenyooka, mpira ni wa duara, tafuta kipenyo cha mpira. Musonda cheza pasi kwa Clement Mzize. Mzize, nafasi nyingine hizi, Morocco offside. Ni zamu ya Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude kucheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba.
Yanga walitengeneza nafasi ingawa na offside na vitu kama hivyo.
Stefan Aziz Ki ameiona pasi upande wake wa kulia.
Asante.
Kennedy!
Lile jiwe.
Mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kuliamsha dude. Mzee Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, akiwa nyumbani Tanga.
Naona Simba kidogo walipoa kwa sababu highlights zilikuwa upande wao.
Mheshimiwa Juma Aweso,
Naona Simba wamepoa, highlights zinaenda upande wao.
na si tu kwamba anajivunia kama mbunge, isipokuwa
Simba hawaelewi ni kitu gani kinaenda kwa kujua umuhimu wa michezo kwenye taifa letu. Azam TV burudani kwa wote. So jamaa wametulia, wanaona vitu havieleweki. Mzee anakula kucha hapa. Mambo yalikuwa magumu kwelikweli. Highlights zinakwenda upande wao tu, vitu hivi vinakuwa vigumu kuvumilia.
anajivunia pia kama waziri wa maji. Asante mzee Bakhresa. Cheza pasi moja ya nyuma, Fabrice Luamba Ngoma nyunyiza mpira moja cross. Onana, Onana tena katika nafasi. Willy Essomba Onana anaitenga. Mzamiru Yassin anakataa tena Djigui Diarra.
Yaani Jigi ameenda mpaka kule anakaba.
Screen protector. Alichokifanya hapa sio kulinda screen ya simu, amelinda mpaka vocha isipotee.
Ya kwanza hapo sawa. Kazuia ya kwanza.
Amefanya zaidi ya majukumu yake.
Kazuia tena.
Hii ndio goalkeeping. Lakini uimara wa mlinda mlango ukamfanya protector
Tena anaenda kuweka mikono nyuma kama beki. Djigui Diarra. Yes. Hii ndio huyu kipa.
kama waziri wa maji. Asante mzee Bakhresa. Cheza pasi moja ya nyuma, Fabrice Luamba Ngoma nyunyiza mpira moja cross.
Katoka mwenyewe vibaya, timing mbovu.
Onana, Onana tena katika nafasi.
Kazuia.
Willy Essomba Onana anaitenga. Mzamiru Yassin anakataa tena Djigui Diarra.
Kazuia tena. Ikawa
Screen protector. Alichokifanya hapa sio kulinda screen ya simu, amelinda mpaka vocha isipotee.
Kazuia hapo kaenda, nisije nikaambiwa nimedaka, kaweka mikono nyuma.
Amefanya zaidi ya majukumu yake. Hii ndio goalkeeping.
Amejijua kabisa niko nje ya box.
Lakini uimara wa mlinda mlango ukamfanya Engineer Hersi Said
Hapa aliona tayari bwawa alishaingia ruba.
aduae. Anakwenda bench Kenneth Musonda, na sasa inakuwa ni zamu ya Pacome Zouzoua. Moses Phiri General katika dakika za mwisho, dakika ambazo zinamalizika bila goli lolote.
Sawa, hizi ni zilikuwa dakika 90 ambazo ziliisha bila goli. Sasa tuende kuangalia kwenye matuta. Matuta imekuwaje? Nasikia utata kibao kwenye matuta.
Ngoja tuone, anapiga hatua zake. Mzamiru Yassin
Kaiweka. Nice pen.
anamwambia uliko kwenda sipo.
Haina kokoro.
Mzamiru Yassin Said anatabasamu, lakini pia ndivyo ambavyo anatabasamu mashabiki wa Simba popote pale walipo. Baada ya roho kudunda, sasa tabasamu linatoka kwa mashabiki wa Simba baada ya mkwaju wa kwanza wa penalty kwenye mguu wa kushoto wa Stefan Aziz Ki.
Kaipeleka kule kule kushoto.
Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Amekwenda upande sahihi, lakini hakuna alichoona. Ali Salim Katoro alibashiri upande, lakini hakuweza kuinasa.
Anapiga kwa nguvu sana mpira.
Hapa ndipo ambapo Ramangozi anakuambia kuwa na followers wengi sio kigezo cha kupata blue tick. Saido anacheza Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected once again.
Babu Saidi.
Saidi Ntibazonkiza,
Sijajua kwa nini kocha anamweka Saidi Ntibazonkiza muda wote, kwa sababu kwanza alishachoka ndani ya dakika 90, alikuwa hayupo katika game toka mwanzo.
Saidi.
Yeye kazi yake ilikuwa ni kulalamika, alikuwa anapoteza mipira mingi sana. Leo hajapiga hata mpira mmoja golini. Kifupi leo Said Ntibazonkiza hakuwa na siku nzuri kwenye game, lakini nashangaa kaenda kumtoa Chama ambaye naye alikuwa anajitahidi kuchezesha timu na Miquissone, lakini anamwacha Ntibazonkiza ndani. Sijajua kama ni mkataba unasema kwamba lazima Ntibazonkiza acheze, but kiukweli Kocha Robertinho anapaswa kumwangalia vizuri Ntibazonkiza. Kuna wakati anahitaji msaada nje, ana mtu kama Kramo, moja kati ya mafundi sana kutoka pale ASEC, lakini hapati nafasi kwa sasa. Ngoma anaingia kutoka nje, okay, Selembe pamoja na Kanuti wanafanya vizuri, lakini kuna wakati anapaswa kuwaamini wale ambao wamewasajili. Sawa, kina Onana wanaingia, lakini Kramo kwa nini haingii hata mara moja? Na ndo nafasi ambayo anaicheza Saido Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza anadanganyika, amedanganyika kwa tui akidhani kwamba ni maziwa.
Ya, kabakiza mguu mmoja kwenye,
Iliyomchanganya ni rangi nyeupe, lakini dhani kwamba ni maziwa.
kabakiza mguu Djigui Diarra kwenye hii penalty. Maana watu wanasema penalty zote zilizokolewa na Salim.
Iliyomchanganyika kwa tui
Ya, kabakiza mguu ndani. Ya, kabakiza mguu ndani.
anadanganyika,
Mguu umekanyaga mstari.
amedanganyika kwa tui akidhani kwamba ni maziwa.
Safi sana.
Iliyomchanganya ni rangi nyeupe, lakini njia aliyojia leo sio aliyopita jana.
Clear save. Clear save.
Haya, Khalid Aucho,
Woo! Yaani hii kaenda kumpa kabisa, wote wanapiga upande ule ule.
well taken, fully court.
Ya kwanza kaipata, umepiga upande ule ule, kaenda kaificha.
Khalid Aucho anafanya kile kile alichokifanya Saidi Ntibazonkiza. Wanapita njia ile ile waliopita mashabiki wa Simba, upande ni tofauti.
Tena hii kaificha kabisa.
Alichokifanya Ali Salim Katoro ni kuimeza na si kuitema. Alihakikisha inakaa katika mwili wake, akaikumbata mithili ya kuku anavyokumbata vifaranga wakati akimwona mwewe kiangani. Macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango Moses Phiri, umekwenda jukwani
Hey! Hata penati ya mwisho alipiga wakati wa Singida, Phiri alikuwa ana dalili zote za kupaisha ile penati kwa sababu alipiga kule kule na kwenye akiwa anaitafuta engo ile ile ya juu. Leo ameenda kupaisha kweli. Woo! Hatari. Mpaka hapa nilishaona kwamba kama Yanga wakishindwa kupata penalty inayofuata ndo bye bye. Na kweli ikawa hivyo.
na utafuta mpira, tuambieni kwa sasa umefika wapi? Macho kwenye mpira, macho kwa mlinda mlango Moses Phiri, umekwenda jukwani na utafuta mpira, tuambieni kwa sasa umefika wapi?
Watu wamekaa. Ni mpira unauma. Mpira unauma sana.
General Moses Phiri anaonja joto ya dabi, penalti yake inayetafuta wapi alipo mawingu yarejea giza katika jiji la Tanga.
Woo!
Akauangalia ule kama ambavyo anautazama mwezi ukiwa unaandama.
Mawe, mwenye kasema mawe.
Pacome Zouzoua,
Ooh. Salim kaiba. Salim kaiba sana. Sio kaiba kidogo, Salim kaiba sana. Kaiba sana, akaruka hatua kubwa.
Pacome
Huyu ameruka hatua kubwa mbele ya mstari kabla mpira hujapigwa.
Zouzoua!
Karuka sana.
This is a game of goalkeepers. Ali Salim Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania.
Huyo. Ukirudia hapa ndo unaona kabisa.
Atachungu Pacome Zouzoua katika mpira. Ali Salim
Huyu mpira huyu hajabakiza mguu kwenye mstari, katoka mwili mzima.
Katoro anampa ukaribisho mchungu Pacome Zouzoua katika mpira wa Tanzania.
Katoka mwili mzima. Na marefa wako hapo hapo, lakini sijajua kwa nini hawaoni.
Atakumbuka kwamba alicheza dabi, ila atakumbuka kwamba mkwaju wake wa kwanza wa penalty ulidakwa na Ali Salim Katoro katika uwanja wa CCM Mkwakwani katika fainali ya Ngao ya Jamii. Willy Essomba Onana into the back of the net.
Bonge moja ya penalty.
Willy Essomba Onana anakataa kufanya kile ambacho alikifanya Saido Ntibazonkiza na Khalid Aucho.
Kwa hiyo Kramo hakucheza kabisa.
Anaweka kambani mkwaju wa penalty. Alichokifanya Djigui Diarra ni mtu ambaye ametikisika tu kama mtete ulio.
Kila kipa alichagua upande wa kwenda. Djigui Diarra alichagua kupenda kulia, alafu Salim akachagua kwenda kushoto. Yaani ni plan tu kwamba yeye mimi nitazifuata zote kulia na mwingine mimi nitaenda zote kushoto. Hichi ndio anachokifanya magolikipa kwenye mapigo ya penalty. Hakuna anayeiona moja kwa moja, lakini anasema mimi natoka napiga naenda kulia, natoka naenda kushoto.
Hii ndio siri ya mapigo ya penalty.
Pigwa na upepo. Jeshi!
Yoyo naye kapeleka kule kule.
Sio kila jeshi linashinda kila vita. Jeshi la Yao Kouassi limekutana na msitu mzito wa Ali Salum Katoro kwa mara nyingine tena. Penalti ya tatu katika upande mmoja, zote zikidakwa na Ali Salim Katoro. Hivi huyu ndio mliosema kwamba hajui kudaka penalti Morocco? Hebu naombeni mnijibu vizuri. Aliyewadanganya Young Africans kwamba Ali Katoro ni mbovu kwenye kudaka mikwaju ya penalti. Baleke!
Wote waliamua kwenda upande mmoja.
Mliosema kwamba maji ya kuoga Tanga yanawekwa iliki, nendeni mkawawekee Simba waoge.
Sawa, hiyo ndo ya mwisho, na Simba wakaibuka mabingwa wa ngao ya jamii ambao wamechezwa kwa mtindo tofauti zaidi duniani. Sijui ameutoa wapi bwana Wallace Karia, lakini yote ya yote amemalizika tournament na dakika 90 zikiwa za Yanga bila kupata goli pamoja na kucheza vizuri, na mikwaju ya penalty ikienda kwa Simba, Yanga wakikosa penalty tatu wakipata moja, na wakati huo Simba wakipata penalty tatu. So hivyo ndio ilivyokuwa. Lawama ziko kwa marefali. Unamuona Ali Salim akiwa ametoka kwenye penalty ambazo mimi nimeziona mbili, ya Yao Yao pamoja na ya Zouzoua, si nyingine ile iko 50-50, I don't know, lakini hasa ile penalty ya Aucho nimeona kama iko 50-50 hivi, lakini zote inawezekana ametoka, lakini marefa walishaamua ya kwao kwamba bwana atakayeweza mjanja, atakayeiba aibe, sawa, atakayekosa kakosa, tuwezi kukesha hapa kwa sababu ya nyinyi. So game imeisha hivyo, lakini kwa uchambuzi wangu wa haraka haraka, Simba wanahitaji muunganiko zaidi kwa sababu wameshindwa kabisa kuipenya ngome ya watu wawili ambao wenyewe walijitoa zaidi baada ya kucheza ile 2-4, so nyuma alikuwepo Baka pamoja na Mwamnyeto, lakini hawa wote waliweza kuwazuia vizuri wingers wa Simba. Tumeona Kibu Denis hakuweza kufurukuta, Miquissone hakuweza kufurukuta, yoyote ambao Ntibazokiza naye alienda pembeni hakuweza kufurukuta, akaja Baleke, mambo yakawa magumu. Kilichonisababisha John Raphael Bocco kucheza dakika hizo sijajua kwa nini, kwamba Phiri hajaonyesha, Kramo hajaonyesha, Onana hajaonyesha, sijui wana mastriker karibia wanne, alafu anakuja Bocco. Bocco nilikuwa natamani, nilikuwa naamini kwa sasa atakuwa anaenda kuzicheza zile game ambazo zinaweza zikawa rahisi kwake za ligi, ambazo atakuwa anacheza Dar es Salaam, ambazo hazina pressure kubwa, lakini ndivyo alivyoamua bwana Robertinho. Ameshinda, lakini watu wanampigia kelele. Unadhani kwa nini wanampigia kelele Robertinho? Comment, like, share, usisahau kusubscribe. Hii ni Gosachuma TV.